Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku 4 katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha na kurejea Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma jana Jumatatu tarehe 18 Oktoba mwaka huu. Alitua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA tarehe 14 Oktoba mwaka huu akitokea Chato mkoani Geita katika kilele cha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya miaka 22 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alifikwa na umauti tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 London nchini Uingereza alipokwenda kwa matibabu. Mwili wake ulizikwa nyumbani kwake Mwitongo, Butiama mkoani Mara. Katika ziara ya Rais Samia tarehe 15 Oktoba 2021 alizindua barabara ya Sanya Juu Elerai yenye kilomita 32.2 wilayani Siha na kuzungumza na wananchi wa eneo hilo. Kisha siku hiyo hiyo aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa wodi ya mama na mtoto katika hospitali ya mkoa ya Mawenzi wilayani Moshi. Baadaye alikwenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Rau na kuwasalimia wananchi waliojitokeza kwenye uzinduzi huo. Jioni ya siku hiyo hiyo, Rais Samia alihutubia mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Siku iliyofuata tarehe 16 Oktoba mwaka huu, alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya yubilee ya miaka 50 ya hospitali ya KCMC iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la mionzi katika hospitali hiyo na kuzindua mnara wa kumbukizi ya miaka 50 ya hospitali hiyo. Mara baada ya kumaliza Kilimanjaro, Rais Samia alikwenda mkoani Arusha ambapo Jumapili ya tarehe 17 Oktoba mwaka huu alizindua mradi wa maji wa Chekereni uliopo Arumeru pamoja na kuzindua hospitali ya jiji la Arusha iliyopo eneo la Njiro Arumeru mkoani Arusha. Baadaye Rais Samia akahutubia mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wa Amri Abeid jijini Arusha ambapo alimpokea aliyewahi kuwa mwanachama wa Chadema Ali Bananga aliyetangaza kurejea Chama cha Mapinduzi alichoanzia siasa. Bananga aliwahi kuwa diwani wa Sombetini, Arusha kupitia Chadema. Katika siku ya mwisho ya ziara yake, Jumatatu ya tarehe 18 Oktoba mwaka huu, Rais Samia alianza kwa kuzindua kiwanda cha nyama cha Elia Food Overseas Limited kilichopo Eurendeke, kisha kuzindua mradi mkubwa wa maji safi na salama eneo la stendi mpya Longido, ambapo alizungumza na wananchi wa eneo hilo. Akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, Rais Samia aliagana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na serikali, wakiwemo wakuu wa mikoa ya Kilimanjaro Steven Kagaigai na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella. Alipowasili uwanja wa ndege wa Dodoma, Rais Samia alipokewa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, akiwemo mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka. Leo Jumanne tarehe 19 Oktoba mwaka huu, katika ukurasa wake wa Twitter, Rais Samia ameweka picha inayomuonesha akiwasili uwanja wa ndege wa Dodoma na kusalimiana na viongozi mbalimbali na kusema hivi, namnukuu hapa: "Nimerejea Dodoma baada ya kumaliza ziara ya siku 4 katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Nimetembelea miradi ya maendeleo na kuzungumza na wananchi. Nimewataka kuendelea kuchapa kazi, kutunza miundombinu na miradi yao na kushirikiana na serikali ili tufanye mengi zaidi." Mwisho wa kumnukuu. Mimi naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.